Hello, mambo vipi? Naitwa Mr. Sam na hii ni SAM SHOP ZONE. Karibu tena tuweze kuendelea katika mfululizo wa vipindi ambavyo tunavitoa hapa kama utengenezaji wa application pamoja na mambo mengine. Najua kwa sasa hivi nazungumzia application kwa sababu ni msimu ambao tupo katika utengenezaji wa application. Sasa kama nilivyokuahidi kwamba nitahakikisha kila kile ambacho ninakijua ambacho ninaamini kitaweza kukufaa, nitamini na kufundisha. Sasa hii leo nataka tuzungumzie ikiwa unahitaji kutengeneza application kwa ajili ya biashara yako, unahitaji kuwa unaposti bidhaa zako na wateja wako wanaziona na kuweza kununua, kitu gani ukifanye? Leo ndio wakati sasa tunaenda kufanya kitu hicho. Tunaanza. Kama unavyoweza kuangalia hapa, tulishatengeneza application mbalimbali na leo tunakwenda kutengeneza application hiyo kwa ajili ya bidhaa. Tutakuja kwenye create app. Baada ya hapo utakuja utaandika jina la app, labda tuseme unaandika my shop, utaipa nani jina kulingana na unavyotaka wewe. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kutengeneza jina, unaweza ukaweka my shop, unaweza ukaipa jina la biashara yako, jina la brand yako na vitu kama hivyo. Then utakuja kutafuta icon inayofaa utakayoipenda, au kama vipi utafanya kama utakuja kwenye hii hapa choose file ili kusudi uweze kuchagua icon ambayo unayo wewe kwenye simu yako. Kwa hiyo hapa tutachagua sisi, let's say tuchague labda, ngoja tutumie hii ambayo huku ni icon ya products. Then utakuja kutoka description hapa, maelezo ya duka lako na nini, ili kusudi kuweza kuwavutia wateja. Unaona, mimi nimeweka tu, nimegusagusa tu kama unavyoweza kuona, then tutaweka next. Nataka tu kukomboa muda, tusianze kuchelewa kwenye maelezo. Okay, utakuja hapa utachagua style. Nilikwambia hii utaweza kuibadilisha kwenye sehemu ya design huko, unaweza kubadilisha. Kwa hiyo hapa sasa ukija hapa ukiangalia sasa sehemu ya style hakuna, I mean sehemu ya products hakuna kwa hapa. Kama hakuna products unafanyaje? Kwa utakuja hapa utagusa kwenye create an empty app, then utakuja go to app manager. Baada ya hapo utakuja kuanza sasa kufanya mambo yako kama ambavyo nilikuelekeza sasa katika hivi vipengele vingine, sio mambo ya general, mambo ya name and icon, hivi vitu vyote unaweza kubadilisha hapa icon, unaona. Then katika vipengele vingine katika design napo unaweza kuja ku design kwa vyote unavyotaka. Sasa sehemu ambayo tunakwenda kuifanya sasa hii application iwe kwa ajili ya products ni hapo kwenye section. Sawa. Hapo kwenye section ndio utakwenda kuifanya application yako sasa iwe ni kwa ajili ya products. Utakuja create section. Then baada ya hapo utakuja kwenye products. Baada ya hapo utakuja utaandika maelezo yako sasa hapo, I mean title unaweza ukaandika hapo kama tulisema my shop kama tulivyotumia huko. Then utakuja sasa kwenye advanced setting, utakuja sasa kuanza kuidesign. Kama una kumbukumbu namba, yani reference number, unaweza ukaiweka hapa reference number. Say labda tumeweka labda 2700. Show in menu, ionekane kwenye menu ndio. Require video to access, kwamba mtu kui access lazima aangalie video, unaweza kuweka yes au no ili kuondoa usumbufu kwa wateja. Then pay for access, mtu aweze kuja kununua bidhaa kwako afu kumwambia kabla ya kuangalia bidhaa inabidi alipie, hicho kitu hakiwezekani, kwa hiyo utaweka no. Then search option unaweka yes, include section. Alafu baada ya hapo kuna access password, hiyo iondoe, iache kama ilivyo, usiweke chochote. Welcome message hapo unaweza kuweka labda karibu. Alafu baada ya hapo andika maelezo sasa. Oho, kuna karibu ya hivi. Karibu ujipatie labda bidhaa bora, labda bidhaa kutoka China wapi, vitu kama hivyo, hata kama kutoka Uturuki, kutoka India wapi, wewe utaweka mwenyewe. Then kitu kingine utakuja kwenye menu icon. Hapo kwenye menu icon utakuja kuweka menu, kuweka icon ya nani, icon ya ile menu sasa. Kwa mfano kama hapo, kwa sababu ni kwa ajili ya products, inabidi hapo ile icon iliyoiweka kule juu uliyoiweka pale ndio iweke huku pia, ili mteja akija aone icon ya vile vile. Utaiangalia hiyo icon iko wapi, then utaiweka. Kwa sababu sisi tunaenda haraka haraka, basi tutaweka icon yoyote yoyote tu as sawa. Then wewe utaweka icon, baada ya hapo utasave. Then baada ya hapo sasa Ukiwa umekwisha kutengeneza hivyo, utakuja kwenye office. Office hapa ni muhimu uweke kwenye office kwa sababu wateja wako watataka kuwasiliana na wewe. Kama kuna office watafanyaje? Sawa. Utaweka office, then utakuja kuweka address hapa, address line 1, kama kuna line 2 utaweka, kama haipo utaacha. Utaweka hapo kwenye yani address line 1 na line 2, hii ni mitaa, utaweka mtaa wako. Then zip code utaweka. Nilikwambia zip code nilishakufundisha namna gani ya kutengeneza, kwa hiyo gusa kwenye channel hii uangalie, uscroll utaweza kukutana nayo. Then utakuja kuchagua mkoa. Baada hapo utaweka phone number, kama una namba mbili utaweka namba nyingine, utaandika email yako, nishakuelekeza. Kabla ya email hapo utaweka masaa yako ya kazi, unafanya kazi masaa mangapi, kama ni masaa 24 utaweka. Kwenye email utaweka ID email in the app ili kusudi mtu asione email lakini awe na uwezo wa kutumia email. Then utaweka hapa website yako kama una website utaweka. Then hapa kwenye open external usiweke kwa sababu itamtoa mtu ndani ya application. Unaweza kuweka hapa kwenye image utaweza kuweka nani picha ambayo mtu inabidi aione anapokuja kuingia kwenye application yako. Okay? Let's say sisi tuweke anapoingia kwenye kipengele cha section aone picha gani. Kwa mfano sisi labda tutaweka picha ya mtu ambaye inaonekana ni customer care. Sawa, hii hapa. Sawa. Tutaweka picha hii ya customer care. Ukiweka ikakurudisha hivi ujue picha yako haijaingia, kwa hiyo inabidi urudie tena. Okay, then utasave hapo kwenye image, then utakuja kusave hapa kwenye kusave section. Kisha kamilika hiyo yuko hapo, utaweka save. Baada ya hapo sasa tu download application. Alafu baada ya kuidownload sasa ndo tuanze ni kuonyesha namna gani utakavyoanza kuitumia kuweka bidhaa zako. Sawa? Namna ambavyo utaanza kuitumia kuweka bidhaa zako, kwa sababu hapa wewe unachotaka kukifanya uta open, unachotaka kukifanya ni kuposti bidhaa ili kusudi watu waweze kununua. Then utaweka install. Jamani, kama kuna mtu ambaye anawiwa kusupport kwa chochote kwenye channel hii, kwa sababu ni kazi kubwa ambayo inafanyika na ni kazi ambayo naifanya kwa moyo, sio kwamba labda nalipwa wala nini, hapana. Lakini wewe unaweza ukaamua kusupport kwa chochote kwenye channel hii kwa kuchangia kwenye namba ambayo inapita hapo chini. Kutoa ni moyo, kwa hiyo kwa chochote tuweze kuboresha, kwa sababu kama hapa unaweza kuona hizi zote zinafanyika ni kwa njia ya simu, lakini natamani pia kufundisha hata kwa njia ya kompyuta, ambapo kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa njia ya simu nashindwa kuvifundisha na kuwa na ugumu kuweza kuvifundisha, lakini nikiwa na vifaa kama kompyuta itaweza kuwa vizuri. Lakini pia anahitaji vifaa kama microphone kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma. Kwa hiyo kama unawiwa unaweza kuchangia kwa chochote kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini. Okay, sawa, tumemaliza kuinstall application yetu. Kwa hiyo tukija hapa tutaikuta huku, hii hapa my shop. Then tukija kuingia huku, hii application yetu tutakuta haina kitu. Tutakuta haina kitu kabisa kwa sababu hatujaweka chochote. Sawa. Na kitu kingine ni kwamba hii hatujaichagulia menu. Kwa hiyo menu inakuwa iko hapa juu. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuamua menu iweke popote kama unavyotaka. Sasa utafanyaje sasa kuweka bidhaa? Hapa ndipo sehemu ya kuanza kuuza bidhaa au kuonyesha bidhaa kwenye application yako. Utakuja kwenye sehemu ya products. Utakuja hapa kwenye products hapa. Baada ya hapo kwenye products utakuja kwenye, kwanza unaweza kuja kwenye categories ili kusudi uzitenganishe. Labda unaweza kuweka phones and accessories, kwa maana ya simu pamoja na vifaa vya simu. Then utaweka labda bags kwa maana mabegi. Then utaweka labda clothes ili kusudi hapa uweze kuweka nani nguo.
Yaani utazitenganisha. Kwa hiyo shoes, viatu, hivyo. Utaona hizi zinafanyaje kazi hizi categories. Baada ya hapo utakuja kwenye option. Hapo utaweka sasa currency. Kwa mfano hapa iko US dollar, ukiweka others, kwa hiyo utaweza kuweka nani labda Tanzania shillings hapa, Kenya shillings au na vyovyote. Then sehemu nyingine ya kuja kubadilisha, shuka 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 shuka, njoo when product is opened in web, open link external, no, iache hivyo hivyo. Kama unahitaji kulipwa kwa kupitia PayPal, utaweka hapa email ya PayPal, then utaweka currency ambayo unataka kupokea hela, na currency zilizopo ni hizo hapo, haina shilingi wala nini. Kwa hiyo kwa sababu hutumii PayPal utaiacha, then utasave, utaacha hivyo hivyo. Alafu mtu atakuwa anakulipa manually. Then unaweza ukaweka color hapa na nini na kwenye application yako. Kwa hiyo ukiweka kwa mfano, ukija kuweka hii ya red itaonekana hivi, then uta save. Sawa. Baada ya hapo utakuja kwenye management hapa. Kwenye management hapa ndio unapoanza kuposti bidhaa. Utakuja new product. Kama bidhaa yako ina reference number utaiwekea reference number, sawa. Kama haina reference number unaweza ukaiacha. Then utaweka jina la bidhaa ambayo unaiweka, labda tuseme S, tuseme 24 Ultra, sawa, smartphone. Aya, kama unahitaji kuweka kutoka kwenye website fulani utaweka web page, lakini kama unahitaji ni kuposti wewe mwenyewe utaweka tu hapa kwenye text. Hapa kwenye web nitakuja kuelekeza wakati nitakuja kutengeneza application kwa ajili ya affiliate marketing. Tutakuja kutengeneza application kwa ajili ya affiliate marketing, then nitakuonyesha. Okay, baada ya hapo utakuja kuweka nini? Kuweka description. Utaweka maelezo yako hapa, kalikwenda kakarudi. Kama maelezo yako kwenye web utaweka web, then utakuwa umemaliza. Haitakuwa na haja ya kuandika. Then utaweka na web ya nani, link ya kununulia. Baada ya hapo sasa, kama mtu anataka anunue kupitia link utaweka, lakini kama unahitaji tu kawaida utaacha hivi hivi. Category sasa hapa kwenye category ndio ukigusa zinakuja zile categories ulizoziandika kule. Sasa kwa sababu sisi tumeweka ni simu, tutaweka kwenye phone and accessories. Price utaweka bei, na kama unavyoweza kuona hapa inaonekana Tanzania shillings kwa sababu kule tusha set Tanzania shillings. Kwa unaweza kuja kuweka labda 300,000. Sawa. Baada ya hapo utaandika hapa kwenye price description, je, hii ina gharama za ziada au nini? Je, VAT iko humo humo au nini? Kwa hiyo unaweza kuweka, unaweka labda before tax, labda I mean before shipping, au unaweza ukaweka kwa sababu tumeweka ni labda kwa sababu ya VAT, unaweza ukasema VAT included. VAT included, ili kusudi mtu ajue kabisa kwamba hii haina haja ya kufanyaje, ya kulipia VAT. Kwa hiyo kwenye hiyo bei kunakuwa na VAT humo humo, haina kodi ya ziada. Then age, kwamba bidhaa yako labda ina muda gani ya tangu itengenezwe, labda ilitengenezwa lini, unaweza ukaweka au ukaacha. Then kwenye image kuna web image. Ukiweka web image ina maana hizo picha utaziwekea link, utakwenda una copy link zilipo picha unaweka. Lakini ukiweka from computer utakuja kuposti picha ya bidhaa yako. Utakuja kuangalia bidhaa yako iko wapi. Kwa mfano mimi bidhaa zangu ziko hapa, ni download hizi hapa picha. Okay, let's say naweka hii, nita save. Sasa baada ya hapo nitaongeza picha image. Hapo unaweza ukaposti picha mpaka 8 kwa kila product moja. Sawa, tuseme naweka hivi. Mimi nataka niweke tu hizi hizi mbili ili kukomboa muda. Sawa. Then utasave. Unaweza kuona bidhaa yako ukija hapa kwenye products, ukirudi unaweza kuiona inaonekana hivi. Sawa, details zote zimejazwa isipokuwa kwenye sehemu ya age date ndo hatukujaza pale. Haya, utakuja labda utaandika, utakuja utaweka product nyingine, utaipa reference number kama ina reference number, then utaandika jina la bidhaa, utakuja utaweka maelezo yake, Then utakuja kwenye categories, sisi tumeweka begi hapo. Kwa hiyo utakuja utaweka bei, utaweka hapo, utaweka maelezo yake labda kama hivyo. Then utakuja kwenye image utaweka, yani hapa naenda faster kwa sababu ya video isije ikawa ndefu zaidi, lakini nafikiri mpaka hapo umeshaelewa. Ndio maana video nani kwenye hiyo product ya kwanza nimeenda taratibu ili kusudi uweze kuelewa kwamba hii tunafanyaje. Sawa. Na kama kuna sehemu hujaelewa, naomba tu usisite kuweza kuuliza swali, maana kama nikikufundisha na usipoelewa inakuwa haina maana yoyote. Lengo langu ni kwamba nifundishe na kila mmoja atakayetazama video hii aweze kuelewa na video hii iweze kumsaidia. Sisi tutaishia kuweka tu product tatu. Tutaishia kuweka product tatu ili kusudi tukomboe muda, lakini wewe uweze kuona kwamba hizi product zinaonekanaje, kwamba unaweza kuwa unasikia kwamba kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya biashara, lakini uelewi kwamba inakuwaje. Okay, tutaweka picha. Sasa hivi tumeamua kuchagua viatu. Okay, tuweke vya kiume. Hakikisha picha unayoweka ni picha ya bidhaa husika. Yaani iwe picha ya bidhaa husika. Na ili kuweza kutengeneza uaminifu kwenye biashara yako, hakikisha mteja kila anachokiona ndicho anachokipokea pale anapokuwa ameoda. Kama ameona kiatu kiko hivi, anapotumiwa kiatu atumiwe kiko vile vile. Na hiyo ndiyo itakayokufanya biashara yako izidi kuwavutia wateja zaidi. Na kama umetengeneza application kwa ajili ya watu wengine kufanya biashara, kuweza kuuzia mle, hakikisha unawapa condition hizo ili kusudi application yako iwe ni sehemu ambayo inaaminika. Utaifanya application yako iwe maarufu na iaminike na wateja, iaminiwe na wafanyabiashara pia. Okay, kisha baada ya hapo utakuja kufungua application yako uweze kuona sasa products zako zinaonekanaje. Aya, tumesema kwamba karibu jipatie bidhaa kutoka China. Hapa kuna please don't show again. Sasa ndio ile tulisema don't show again option. Kwa atagusa hapa then atabonyeza okay. Kwa hiyo hili neno hataliona tena. Baada ya hapo, baada ya kuwa unaona hapa kwenye products zetu inaonekana product finder. Ukigusa haka alama ka kutafuta, ni maana ita search product zote zilizoko humu. Unaona? Kama unaweza kuona namna hii. Kwa hiyo akija atagusa, mtu atagusa nani ili aweze kununua, hakuna sehemu ya kununua, hakuna sehemu ya buy hapa. Kwa hiyo atakachokifanya atagusa kwenye info. Akigusa kwenye info itamleta kwenye nani? Itamleta kwenye nini? Kwenye office, ambapo huku ataweza sasa either kwenye talk to us atume ujumbe ambao wewe utauona kwenye app, au kwenye send email atume email. Sasa ngoja tuanze kwenye talk to us hapa. Labda tuseme nataka kununua. Sawa? Tuchukue tu mfano hivi, then atume. Please enter name, anatakiwa aingize jina lake, labda Samuel, ndio? Then tutapiga okay. Kitu gani kingine natakiwa? Aya, thank you very much for contacting us. We will respond to your message as soon as possible. Kwa hiyo hapa anasubiria tu majibu. Sawa. Na wewe sasa huku huo ujumbe, kwa sababu ametumia talk to us, kama angetumia email, wewe huo ujumbe itakiwa uende kutafuta kwenye email, lakini hapo itabidi uje kwenye office, then kwenye conversation huku unaweza kuona kuna ujumbe ambao umeingia hapa. Sawa. Then utagusa kwenye kialama cha message hiki ili uweze kuusoma. Ukiangalia ameandika hapa, jina la mtumaji ni Samuel, nataka kununua. Kwa hiyo unaweza ukamwambia labda karibu. Kwa hiyo ukituma na yeye ujumbe ataupata. Mtaweza kuchati hapa, mtaelezana kila kitu na vitu kama hivyo. Maswali atakayouliza na wewe utakapojibu. Unaweza kuona kuna notification imeingia hapa. Kwa hiyo yeye kwake itaingia notification kama hivi, ataifungua. Yaani inakuwa ni amazing sana. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kitu kama hiki, ukaweza ukauza bidhaa zako fresh, unaweza kuona na yeye anaona majibu. Kwa hiyo issue iko simple na issue iko amazing namna hiyo. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kutengeneza application kwa ajili ya bidhaa, hizo ndizo process. Na kama kuna sehemu ambayo bado unakwama hujaelewa, Niulize Mr. Sam, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufundisha na kukuelimisha. Asante, uwe na wakati mwema, tukutane katika video nyingine ambapo tutakwenda kujifunza kipengele kingine zaidi ya hiki.